Hiyo leo hii niko katika mwendelezo wa stori ya kwamba wanawake wao wenyewe hawajui kitu gani wanataka ama kuhitaji kutoka kwa wanaume, na ndio sababu siku zote nimekuwa nikisema mwanaume hawezi kumpa mwanamke kila kitu ambacho anakihitaji, kwa sababu mwanamke mwenyewe hajui kitu gani ambacho anakihitaji. Katika kuthibitisha hili ni kwamba kuna stori moja ambayo inamhusu dada mmoja ambaye aliolewa hivi karibuni kiasi cha kama miezi kadhaa huko nyuma. Dada huyo alipokwenda kwa mumewe, yule mwanaume alikuwa ni miongoni mwa wanaume ambao wanapenda zaidi tendo la ndoa. Kwa hiyo akawa anafanya kila anaporudi asubuhi, kwanza anapotoka anaomba mchezo mara baada ya kufunga ndoa. Sasa anaomba tendo hilo, kisha ndo anakwenda kazini. Akirudi mchana kula, anaomba, akiomba anapewa, anarudi tena kazini. Jioni akirudi tu nyumbani anaomba, anapewa, ndipo sasa inaanza mambo mengine. Na usiku wakati wa kulala anaomba tena. Ikawa daily hali ni hivyo tu. Mwanamke akashindwa kuvumilia hali hiyo, akasema sasa kesi yangu nimpeleke nani? Akaona sio mbaya kama atakwenda kuisema kwa bi mkubwa wake. Akarudi nyumbani akasema ile kesi kwa mama yake mzazi. Jamaa hajui yana hili wala lile, yeye anaendeleza tu mzigo kupiga. Basi siku moja akatembelewa na yule mama mkwe. Mama mkwe akiwa amefika pale, kimeandaliwa chakula, wenyewe wamekula pale, akiwa yeye mkewe na mama mkwe. Ikabidi mama mkwe sasa uvumilivu mshinde. Wakati wanakula pale, akaanza kusema, utakuta mtu ameoa, yani anajisemea tu yeye mwenyewe, alafu wakati wote ule yeye akirudi anataka kumpandia tu mkewe, mnapandiana tu muda wote ule, unashindwa hata kumwacha mtu apumzike. Akaeleza pale, jamaa akasikiliza, akaona da, ili dongo nitakuwa ninapigwa mimi, na kama ninapigwa mimi, ni nani ambaye amemwambia huyo mama mkwe, wakati mambo haya tunafanya mimi na mke wangu tu. Basi akanawa maji, kisha akaondoka zake. Mama mkwe alipomaliza kula, na yeye akazungumza mawili machache na binti yake, kisha naye akaaga. Sasa mara baada ya hivyo kuaga, usiku wake yule bwana akawa ameshajua kwamba mkewe ndio ambaye amemwambia mama yake. Akasema ngoja. Jamaa siku ya pili hakumdai unyumba mkewe. Asubuhi ile akaondoka zake kazini, mchana akarudi akala, hakudai unyumba, akaondoka. Usiku pia aliporudi hakumdai unyumba, wakalala. Siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, usiku jamaa akaomba unyumba kama kawaida, kwa usiku tu, wakalala. Kwa jamaa sasa akawa amebadili ile ratiba zake, akawa anaweza akapitisha siku tatu, ikafika wakati wiki hajamgusa mkewe, wiki ya pili hajamgusa, wiki ya tatu mke uvumilivu ukamshinda, akahisi kwamba lazima mumewe atakuwa kuna sehemu amepata dogo dogo, ambapo ndipo anapomalizia shida zake, alafu kwake anakwenda kulala tu. Siku hiyo akiwa amelala usiku, mke akaanza kumgasi mumewe, akaanza kuropoka maneno mengi.
Yule mwanaume akamwambia, mke wangu, kwa nini huna shukurani wewe? Kwa nini wanawake mko hivyo? Mbona hueleweki? Sijui hata unataka nini kutoka kwangu. Nilikuwa nikikudai nyumba kila siku, hukuniambia, ukayachukua maneno ukayapeleka kwa mama yako. Nikasema poa, nisikudai nyumba kila siku. Nikaacha. Nimeacha hivyo. Leo hii unalalamika. Unatakaje sasa? Mbona una shukurani wewe? Kwa nini uko hivyo? Kwa hiyo nimekueleza kisa hiki, naomba niishie hapo, nisikimalizie vile ambavyo kilivyoendelea. Lakini kama utataka nikumalizie, nitumie message. Kuna idadi fulani ya message ambazo nikiona zinadai nimalizie, basi nitamalizia. Kwa hivyo nikirudi katika topic yangu ni kwamba wanawake hawajui wanataka kitu gani kutoka kwa wanaume. Na hiyo ndio sababu mwanaume anashindwa kumridhisha mwanamke kwa kumpa kila kitu ambacho mwanamke anataka. Kwa sababu kama mwanamke mwenyewe hajui kitu gani anataka, wewe nani hata ukajua mwanamke anahitaji nini? Kwa hiyo unaweza kufanya baadhi tu, lakini huwezi kumpa kila kile ambacho yeye anakihitaji. Kwa hiyo kina dada nao nitazidi kusema na nyie ili siku moja mjue haswa mnahitaji kitu gani kutoka kwa mwanamke. Kwa hiyo kwenye upande wa message leo hii na simu ambazo nitapokea, ninapenda mwanamke aniambie yeye mwenyewe haswa anahitaji kitu gani kutoka kwa mwanaume, ili awe na mwanaume amfanyie jambo gani ambalo yeye akifanyiwa ataridhika na kudumu na huyo mwanaume. Nitahitaji wanawake waniambie hivyo. Lakini na wewe mwanaume ambaye unasikiliza kipindi, nitahitaji pia wewe uniambie unahisi mwanamke anahitaji kitu gani kutoka kwako, kwa sababu haipendezi mwanamke wakati mwingine kusema kile ambacho anachokihitaji kutoka kwa mwanaume, isipokuwa mwanaume mwenyewe una wajibu wa kutambua kwamba mke wako anahitaji kitu gani. Kwa hivyo inapendeza zaidi. Wenyewe wanasema yule mwanamke ambaye asiyeomba chochote kutoka kwa mumewe, huyu ndo anapaswa kupewa kila kitu na mumewe. Chukueni hiyo wadau wangu. Yule mwanamke ambaye haombi chochote kutoka kwa mumewe ndiye mwanamke ambaye anahitaji kupewa chochote kutoka kwa mumewe. Ukizingatia haya, hakika mtadumu kwenye ndoa yenu. Na niwakumbushe wale ambao jana nilizungumza nao hapa, na leo hii kuna baadhi ya watu wamenitafuta na nimeweza kuwapatia ile kitu ambayo nimeipa jina la heshima ya ndoa. Wameweza kupata, na imani kesho watanipa majibu ya kile ambacho kitajiri leo kwenye ndoa zao. Na yeye ambaye hujapata hii heshima ya ndoa na unasumbuka na tatizo hilo la kuwahi kufika kwenye kilele, basi niseme tu unaweza kunitafuta kupitia 0679 40 40 24. Nitafute ili niweze kukupatia hii heshima ya ndoa, ili uweze kurudisha heshima kwenye ndoa yako, heshima ambayo imekwisha anza kupotea kwa tatizo la wewe kuwahi kufika kwenye kilele cha mlima Kilimanjaro, hali ya kwamba mwenzako akiwa ndio kwanza anaanza kukwea mlima. Kwa hivyo ni tatizo kubwa sana kwa wanaume wengi sana, si vijana, si wazee, si watu wazima. Ni tatizo ambalo watu wengi sana wako nalo. Nitakueleza nini cha kufanya ili uweze kuepukana na tatizo hili, lakini pia mitishamba hiyo ambayo nimeitaja kwa jina la heshima ya ndoa itakusaidia kwa njia moja ama nyingine kuweza kukufikisha basi safari sambamba na mwenzako. Kwa hiyo leo hii niko katika mwendelezo wa stori ya kwamba wanawake wao.